Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kaka kwema?
Ah, kwema kabisa.
Umekubali?
Ah, nimekubali.
Unawapongeza Yanga?
Ah, nawapongeza kwa sababu wameshinda, nawapongeza. Lakini refa bwana, refa leo ndo katua. Refa yuko upande wa Yanga sana.
Kafanya nini?
Mambo mengi ambayo mtu kidogo tu akiguswa kidogo tu anapiga filimbi. Tukiguswa sisi anataka kupiga filimbi. Umeona? Ila nawapongeza kwa sababu wameshinda, tunakubali ndio mpira.
Washikaji zako.
Ah, huyu mwanangu sana, mwana mshikaji wangu sana.
Kaka kitaka kimoja.
Wote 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 wote. Wote wadogo zangu bwana.
Nilikuwa naomba nini, naomba msamaha?
Naomba msamaha kwa sababu huyu ni mkubwa kwangu. Ila kuna siku nilimwambia blaza, mimi nikioa siku, nikimfumania mke wangu, nikimfumania simuachi. Simuachi, namchukua mke wangu enda naye nyumbani, ila nafanya mara mbili zaidi alikotoka. Umeelewa? Alivyotupa nikasema sawa. Mwalimu yule ni professional. Niliwaambia hakuna yule ni Aziz Ki. Hakuna mtela usiokuwa na mizizi. Morrison nilikuwa sielewi watu wanaofuga ndevu maana yake ni nini. Inonga ni mchezaji mzuri ila anacheza na mashabiki. Tukasema mchukue Bernard Morrison BM3, kijana ambaye anacheza na nani? Na mashabiki. Kwa hiyo tulichofanya Mayele akaja akamaliza. Sitaki niongee sana kwa sababu huyu ni kakaangu, ndamkosea heshima. Ila nasubiri ahadi yangu.
Ahadi gani uliweka?
Ah, yeye mwenyewe anajua, tunajuana. Anajua. Najua tutakutana. Usijali, usijali. Usijali.
Sasa ni unaruhusu. Unaruhusu niongee? Aliniambiaje? Aliniambiaje mdogo wangu? Ukishinda, blaza amejenga. Blaza amejenga. Amejenga Chamazi. Amesema ukishinda mdogo wangu, mimi nimepanga nakupa upande mzima ukae bure. Sawa, mbele ya mwenyekiti. Blaza, naomba uitimize ahadi yangu. Naomba uitimize. Naomba silipi tena kodi. Mimi naishi kwa nyumba yake huyu.
Oh, bosi, unampa upande mzima.
Namgea ndugu yangu kabisa, nampa. Nampa kama nilivyomwahidi, kama nilivyomwahidi na ahadi itatimia. Tushaongea.
Kama kweli mimi tukiachana na mambo mengine. Mechi ya leo Simba imekufa wapi?
Ah, Simba tumecheza vizuri tu. Umeona? Ila baada ya kutoka Chama kidogo na wao ndio wakapata nguvu. Lakini Simba tumecheza vizuri kabisa. Na kidogo najua beki yetu Inonga anapenda sana kucheza mashabiki, anacheza pale jukwaa. Na wao hilo wameliwini, Yanga wameliwini kwa hilo. Na walivyojua kabisa ni sisi tunacheza na Inonga, wakaingiza nani zao, wakaingiza winga zao, winga zao zote zinakimbia. Umeona, sisi tukicheza tukaenda mbele wanapiga counter attack. Yaani hilo ndio lilotuwini Yanga kwa leo.
Unazungumziaje uwezo wa Azizi?
Wa kawaida tu. Kawaida. Kawaida.
Fiston Mayele. Fiston Mayele muuaji.
Yeah, kwa sababu yeye ndo mfungaji. Na nakubali,
Man of the match kwako kwenye mechi ya leo.
Mayele.
Kakubali blaza, kaongea ukweli.
Unamjua?
Kaongea ukweli.